Bana, amani sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe. Maana siku ya leo kulikuwepo na maandamano pale jijini Arusha, maandamano ambayo lengo lake kubwa ni kupinga utekaji, mauaji, lakini pia na manyanyasaji au unyanyasaji ambao unaendelea duniani kote. Maandamano haya bana yalikuwa maalum kabisa na ni Waislamu ndio walikuwa wanaandamana kwa siku hii ya leo kuweza kupinga mambo mbalimbali ambayo sio mazuri, maovu yote bana, kwa siku ya leo ndio walikuwa wanayafanya. Sasa wakati wao wakiwa wanaendelea kuandamana, watu wengi zaidi wamejiuliza maswali, wanasema kwamba je, wangekuwa ni akina Gwajima ambao ni Wakristo ingekuwaje? Au ingekuwa ni Wakristo wengine ambao wanaandamana ingekuwaje? Na tukizingatia kwa siku ya Jumapili iliyopita hapo jeshi la polisi liliweza kuweka ulinzi mkali dhidi ya wote ambao wataandamana, lakini pia ambao wangeandamana na kuleta vurugu bana wangeweza kuzuiliwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini wengi wakafika mbali zaidi wakasema mpaka watu walikuwa wanasali huku wanalindwa kwa bunduki, watu walikuwa wanasali huku wako chini ya ulinzi ambao ni mkali zaidi. Lakini kama utakuwa unakikumbuka pia alichokisema mmoja kati ya mabishop wa Gwajima, alizungumza akasema, kwa nini waumini wa Gwajima wanapigwa mabomu? Kwa nini waumini wa Gwajima wakiwa wanatoka kanisani wanapigwa mabomu lakini sio hawa wengine? Jambo ambalo pia liliibua hisia pamoja na maswali mengi zaidi kusema kwamba sasa hivi huku tunapoelekea ni kama kuna ubaguzi ambao utaendelea kati, pengine unaweza ukawa ni ubaguzi wa dini au ukawa ni ubaguzi wa aina fulani au ya uongozi fulani ambao pengine unaangalia sehemu fulani, jambo ambalo pia ni hatari sana. Hata Nyerere mwenyewe alilipinga au alipinga au alikataza kabisa kuhusiana na masuala ya ubaguzi. So unaweza kuona pia hali iko vipi, lakini maandamano haya bana ni kama yamekuja na hisia ambayo ni tofauti zaidi. Na kumbuka pia maandamano haya yalikuwepo kwa sababu ya kuweza kukumbuka au kuadhimisha maadhimisho ya kuuawa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu. Kwa hiyo unaweza kuona pia mambo yako vipi, lakini hali bana ndio hivyo ilivyo. Maswali ni mengi kwamba kwa nini Waislamu wao wanaruhusiwa kuandamana lakini Wakristo hawaruhusiwi kuandamana, jambo ambalo sio zuri sana, especially kwa nchi kama Tanzania ambayo tunafahamu ni nchi ya amani, ni nchi ya utulivu, lakini pia ni nchi ambayo watu wake wanaishi kwa umoja na mshikamano mkubwa zaidi. Na kitu hichi hakijawahi kutokea kwetu hapa nchini Tanzania. Sina kumbukumbu au sijawahi kusoma sehemu nikakuta kuna dini fulani inaruhusiwa kuandamana na dini nyingine hairuhusiwi kuandamana. Hii ni kama mambo mengi zaidi yanaibuka huko mtandaoni, na tukizingatia tunaelekea kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Niache maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.